Moro Online Media, the total package. The total package.
Sports Chamber.
Super Duper and Sports Chamber.
Mambo ni aje? Karibu sana kwenye Sport Chamber ya Moro Online Media. Kwa mimi Super Duper, unaweza kunicheki katika mitandao ya kijamii Instagram natumia kama super_15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea zile stories zote za michezo na burudani. Wana ni kuhusiana na klabu ya Manchester City juu ya kufungiwa kwa suala lao la ya kutoshiriki UEFA Champions League kwa miaka miwili. Sasa iko hivi, kesho ndo siku ambayo klabu ya Manchester City kesi yao itasikilizwa mahakamani ili kuweza kujua kwamba je, rufaa yao waliyokata itasikilizwa ama kutosikilizwa. Lakini ikumbuke kwamba mchezaji wa klabu ya Manchester City, namzungumzia Kevin De Bruyne, tayari alishatoa tamko kwamba yeye ataweza kukaa takriban ya mwaka mmoja ndani ya klabu ya Manchester City na sio miaka miwili ambayo klabu hiyo imefungiwa na UEFA Champions League. Yeye atashindwa kukaa ndani ya klabu hiyo na kuweza kutafuta klabu nyingine ili aweze kuendelea kuwepo katika mashindano ya UEFA Champions League, kwa sababu ni mashindano makubwa sana katika bara la Ulaya. Sasa ipo kazi kwa klabu ya Manchester City ambapo kesi yake rasmi itasikilizwa ndani ya mahakama ili kuweza kupata majibu kwamba atasikilizwa kesi yao ama vipi. Tungoje kesho ili tuweze kujua mbivu na mbichi iko wapi. Je, tutawaona tena Manchester City ama ndo hatutaona tena mpaka miaka miwili ipite? Tusubiri kesho, majibu rasmi yatatoka kwamba Manchester City mpaka miaka miwili tena tutawaona katika UEFA Champions League au ndani ya msimu huu tutawaona tena kupitia UEFA Champions League. Lakini ikumbuke kwamba Manchester City itakutana na klabu ya Arsenal katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya EPL, nazungumzia English Premier League. Watakutana na itakuwa bonge moja la mechi ambalo litawafanya mashabiki wengi kuweza kujitokeza na kuangalia mtanange mkali kabisa, Manchester City dhidi ya The Gunners, na wazungumzia Arsenal. Lakini nikukumbushe tu kwamba ligi kuu ya Uingereza tayari imesharuhusu kufanyika kwa sababu tano katika mchezo mmoja na tayari ishapitishwa rasmi, na tutaanza kuona katika michezo ya English Premier League yani EPL kufanyika sabu tano katika mchezo mmoja. Bwana, ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media. Kikubwa ambacho nataka kukifanya sasa hivi ni kudrop comment yako hapo chini kwa kile ambacho umekitazama kupitia Moro Online Media. Mpaka time nyingine tena tukutane hapa hapa kupitia Moro Online Media.